Harmonize na Wolper sasa hivi naweza kusema kwamba ni watu ambao wana beef kali sana, sababu kama nakumbuka mwezi mmoja uliopita Harmonize aliweza kufunguka mambo mengi kuhusiana na penzi lake ambalo limepita kati ya yeye na Wolper. Nafahamu kabisa kwamba Harmonize alikuwa na mapenzi na Wolper, na of course baada ya kuachana Wolper akaweza kwenda kwa Sala, na watu wengi wakajua kwamba Sala ndo mtu ambaye alisababisha penzi la Harmonize na Wolper kuvunjika, lakini kwa upande wa Harmonize akaweza kufunguka kwamba Sala si sababu ya penzi lake yeye na Wolper kuweza kuvunjika, na sababu ambayo aliweza kuitoa ni kwamba Wolper alikuwa na mpenzi wake mwingine, lakini pia Wolper akimtaka kimapenzi Diamond Platnumz ambaye ni bosi wake wa zamani Harmonize. Sasa maswali pia yamekuwa mengi kwa kile ambacho amekifunguka Harmonize, kwa watu wengi wakisema kwamba Harmonize kwa nini aliweza kufunguka mambo hayo, lakini siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram Wolper ameweza kumjibu tena Harmonize, na hii inaweza kusema kwamba ni bifu ambayo inaendelea kuzidi kupamba moto, kwa sababu kile ambacho alikiongea Harmonize kwa upande wa Wolper akaweza kukaa kimya, lakini kuna baadhi ya posti fulani aliweza kuposti lakini akazifuta. Lakini pia watu wakajiuliza kwamba itakuwa Wolper na Harmonize sasa hivi hawaongei kabisa. Lakini leo nafahamu kabisa ni siku ya birthday ya Diamond Platnumz ambaye ni bosi wake wa zamani Harmonize. Lakini kwa upande wa Harmonize nafahamu kabisa kwamba tangia mwaka jana hakuwahi kumposti Diamond Platnumz kwenye peji yake ya Instagram, na hii ikatafsiriwa kwamba weza kuwa wawili yao hawako sawa kama vile ambavyo walikuwa wakiishi zamani. Lakini Wolper akaweza kuposti interview ya zamani ya Harmonize na picha ya Diamond Platnumz kwenye posti moja, ambayo interview hiyo ya Harmonize akiwa akimsifia Diamond Platnumz na kusema kwamba hakuna msanii ambaye atakuja kumfunika Diamond Platnumz. Lakini Wolper akachukua hiyo interview na akaweka picha ya Diamond Platnumz pembeni, akaandika ujumbe ambao ulikuwa ukisema hivi: nipo zangu natafuta caption ya kumuishi star wangu namba 1, alafu akaweka emoji ya Simba, alafu akaendelea kusema kwamba nimekufa nimefufuka bado sijapata caption, acha niende Google maana za Kiswahili nimeshaziandika sana, na next post li picha limoja la kutisha la kiadui kali sana la baba yake mtoto msaliti Snake ndo jina lake. Lakini comment zikawa nyingi sana za mashabiki ambao wameweza kuiona hii post ya Wolper na hawajafahamu ni nini ambacho amemaanisha hapa, kwa sababu kama nakumbuka kile ambacho alikiongea Harmonize kuhusiana na mapenzi yake ya zamani ambayo alikuwa yeye na Wolper, lakini pia hiki ambacho amekiandika Wolper inaonyesha kabisa kwamba hii vita ya Harmonize na Wolper haiwezi kuisha kabisa, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo kila siku tunaona jinsi ambavyo wanakandiana, yani Harmonize amuongelee vizuri Wolper, lakini pia kuna wakati fulani Wolper na Harmonize wakawa wanaelewana sana. Lakini pia siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize aliweza kumposti Wolper akiwa anasikiliza nyimbo ya Chelewa ya kwake msanii wake Ibraah ambaye ni msanii wa kwanza kwenye rekodi lebo yake ya Kondegang, ambaye ameweza kufungua mlango wa wasanii wengine ambao hadi sasa hivi tunaona jinsi ambavyo wanaendelea kusainiwa kwenye rekodi lebo hiyo. So hizo ndio story ambazo kila mtu sasa hivi amekuwa akizungumzia kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa upande wa Harmonize hatujafahamu kwamba kweli atajibu hiki ambacho amekizungumza sasa hivi Wolper, au na yeye ataweza kusubiri wakati mwingine aweze kumjibu, kwa sababu kile ambacho amekiongea Harmonize kipindi ambapo alikuwa akifanya show kule Dodoma ndo kitu ambacho amekijibu leo Wolper kupitia ukurasa wake wa Instagram. So hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment kwa hiki ambacho kinazidi kutrend.
Dodoma, niwaambieni kitu kimoja. Kuna dada mmoja mwigizaji nilimpendaga sana, na yeye akasema ananipenda, kumbe alikuwa ananidanganya. Hivi mnajua kisa kilichotufanya mpaka tukaachana? Mnakijua? Sijawahi kusema popote kwa sababu mimi sipendi kusema wanawake. Nimenyamaza, nimekufa nayo moyoni mimi mwenyewe, na nimesamehe kila siku, na nimesamehe, sitaki kuzungumzia. Lakini mwenzangu kila siku anafanya interview, anasema mimi nilipata mchati mzungu sana nikamwacha. Kiukweli inaniuma sana. Wangapi wanatamani kujua kisa ni nini? Wangapi wanataka kujua kisa ni nini? Weka mkono hivi nione. Wani wa Tanzania mnapenda sana umbea. Hivi kwani mnapenda sana umbea? Anyway, niliandika hii nyimbo nikiwa na uchungu mkubwa sana kwa sababu nina mapenzi ya kweli, nikipenda napenda kweli.
Na sijazoea kusema wanawake kwa sababu naamini wanawake ndo mama zangu, wanawake ndo bibi zangu, wanawake ndo shangazi zangu, na hamna dunia bila wanawake. Mama yangu mimi alonizaa ni mwanamke na nampenda sana. Lakini leo maji yamenifika hapa, nitasema. Nimeamua bora niseme, kila mtu awe anajua. Unajua kisa ni nini? Ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa 12. Kijana yenu katika saa zangu nikaenda Marekani. Kwa bahati nzuri yeye alienda Burundi kwenye mihangaiko yake ya kutafuta riziki. Wakati yuko Burundi kule, kuna mwana mmoja alikuwa na kama range hivi, akawa na drive around. Nilipoziona zile picha zimekuwa nyingi nikashindwa kuvumilia, nikamuuliza huyu jamaa ni nani? Akaniambia huyu ni kakaangu tu, ndo ametupokea huku Burundi, ndo anitembeza around. Nikamwambia poa, haina noma. Lakini before that mwezi mmoja alienda China. Aliniambia mume wangu mimi sina hela, nataka nijihangaishe. Nikajipiga piga nikapata milioni 30 nikampa, akaenda China kuchukua nguo za dukani kwake. Nisikize kwa makini, kipindi hicho sina kiwanja wala sijajenga, lakini kwa mapenzi nikajikunja kunja nikatoa milioni 30 nikampa. Akaenda China kuchukua biashara zake. Alivyoenda China, kuna bisho mmoja hivi ana sura sura nzuri hivi anaitwa Rich Mitindo. Ndio alikuwa anamtembeza tembeza kule. Nikamuuliza, baby, mbona picha zimekuwa nyingi na huyu jamaa? Akaniambia huyu ni mdogo wangu tu Harmonize, be serious, siwezi kudate huyu. Sasa hivi ninavyokuambia ndo mpenzi wake, wanatoka wote. It means kwamba mapenzi yalianza siku nyingi. Sio kama unanielewa vizuri. Hatukuishia hapo. Wakati narudi kutoka Marekani ilikuwa ni birthday yake, nikamwambia baby, nataka nikufanyie surprise. Nikamtafuta dalali wa magari, nikanunua Crown new model kwa shilingi milioni 15, tena rangi ya nyeusi ndo rangi ya gari yake anayoipenda sana. Nikaichukua nikaipeleka Serena pale, nikakodi room suite, tukaipamba vizuri, mpaka leo picha ninazo kwenye simu yangu. Nikamwambia kwamba baby, mimi sitaweza kurudi. Nikamwita dada yangu Lamata, akampigia simu akamwambia kuna jamaa katoka Nigeria anataka kukupa dili la movie, so njoo Serena. Bidada akajiandaa akaja Serena, wakati anajua kabisa mimi niko Marekani. Alipofika Serena akanikuta niko pale, surprise, nikamwimbia birthday, kiukweli akafurahi sana. Wakati tupo katika kusubiria saa 6 kamili ifike, niende nikamkabidhi gari maskini yule bisho wa China anapiga simu. Anapiga simu, amemsave my love. Iliniumiza sana. Iliniumiza sana, ikabidi nichukue simu. Kwa mara ya kwanza sijawahi kushika simu ya mwanamke. Kwa mara ya kwanza nilishika siku hiyo. Niliposhika ile simu kwa hasira, nikaangalia, nikakimbia, nikakuta chumba kingine tu kwenye korido kipo wazi, nikaingia ndani. Nilipoingia ndani nikajifungia, nikapekua zile message, nikutana na message nyingi sana. Yaani yule mwana wa China alikuwa na complain hata tukiposti picha mimi na yeye anasema nimekuona jana umeposti picha na kitoto chako. Kiukweli kuitwa kitoto mtu ambaye anajituma anajikunja kidogo nacho nampa riziki iliniumiza sana. Nikakuta message za yule mwana wa Burundi, naye ana complain kwamba baby nimekumiss sana and we had a good time. Tangu uondoke nimekuwa mpweke. Ishara zote za mapenzi. Msinielewe vibaya, sio vizuri kusema wanawake, lakini inaniumiza. Nimeamua kukaa kimya, lakini the more anavyozidi kufanya interviews kila siku inaniuma. Hiyo yote nilisamehe, haikutufanya tuachane. Kilichotufanya tuachane na imani hata mwenyewe akijui, hajui kama mimi najua. Ilikuwa ni mwezi wa kwanza, tulikuwa na party nyumbani kwa kakaangu, bosi wangu wa zamani Diamond Platnumz. Tukawa tuna party bila haya, bila aibu, bila haya, bila aibu, bila dhuluma. Akawa anamtaka Diamond kimapenzi.
Kusema popote pale, leo ndo nasema ili ajue na mwenyewe ajui kama mimi najua. Akawa anamwambia Diamond kwamba nitakuzalia mtoto wa kiume. Kipindi hicho Diamond ana mtoto mmoja tu ambaye ni Latifa, ambaye birthday yake ilikuwa ni jana, maskini ya Mungu. Akamwambia nitakuzalia mtoto wa kiume. Akanambia mimi hadhi yangu sio kutembea na Harmonize, nipo na Harmonize niweze kupata ukaribu tu na wewe. I love you so much. Nilipotoka Diamond akanipigia simu akaniambia, bro, mdogo wangu njoo nyumbani ukiamka tu asubuhi. Hata Diamond mwenyewe alishindwa kuniambia live hivi, ikabidi anywe pombe ndo aweze kuniambia kwamba mwanamke wako ananitaka kimapenzi.